Asifiwe.
Amen.
Zaburi ya 46 na mstari wa kwanza. Biblia inasema Jehova ko ole kimwechini ak kimnotenyo, toretindet ne nekit ole mi nyalilda. Katika hii huduma ni mzuri ujue Jehova ko ng'o. Ni mzuri ujue Bwana ni nani. Watu wengine pesa ni Bwana, wengine raha ni Bwana, lakini wanaumia. Wengine mpira ni Bwana. Nasikia hata wengine wanaweza acha vitu vyote kwa sababu ya timu inaitwa Arsenal na Man U na hii timu zingine, na wengine betting ni Bwana. Lakini sisi kama Wakristo tunajua Bwana Jehova ko ole kimwechini. Bwana ni kimbilio. Kimbilio ni pahali ambapo ukiwa na shida uende pale utapata usalama. Biblia inasema jina la Yesu ni ngome imara. Wenye haki hukimbilia wakawa salama. Mi kalyet eng Kiptayat. Kimbilia Bwana atakupa usalama. Jambo la pili, ukimkimbilia Bwana hautaaibika. Atakutana na mahitaji yako, atakusaidia, atakuokoa na atakuinua. Jambo la pili, Mungu kwetu ni nguvu. Nguvu ya wanasiasa iko na mwisho wake. Nguvu ya binadamu iko na mwisho wake. Lakini Bwana ambaye ni nguvu yetu alishinda dhambi, akashinda kifo, akashinda magonjwa, akapaa kwenda mbinguni. Na akiwa nguvu yako, kama vile Mothers Union mnasema nitaweza, ayai tuguk tugul eng Kiptayat ne kono kimnotet. Naomba Mungu awape nguvu, na nguvu hii inapatikana kwa kufanya mission, kwa kuomba, kwa kutafuta uso wake. Biblia inasema ya kwamba wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Mungu awape nguvu mpya mnapofikia watu. Na jambo la mwisho, yeye ni msaada. Ko toretindet ne nekit ole mi nyalilda. Naomba Mungu awe msaada kwa kanisa lenu na parokia. Mchungaji, hata mimi nikienda, Mungu awe msaada wenu na mama mchungaji na jamii yote. Mungu wa amani awabariki. Baba mwema, bariki wapendwa hawa, uwe pamoja na wao ukiwasaidia na kuongoza. Na acha baraka, amani na ushindi yako iwe juu yao. Kwa Yesu Kristo nimeomba nikiamini.
Amen.
Asante.